Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeshindwa kuwatambia Waarabu wa JS Saoura baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-0 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Agosti 20, 1955 mjini Bechar, Algeria. Makosa ya safu ya ulinzi ya Simba jana yaliigharimu timu hiyo na kujikuta ikipigwa mabao 2-0 na JS Saoura nchini Algeria, lakini wamesisitiza kwamba nguvu zote sasa ni kwa AS Vita Jumamosi. Simba sasa imeelekeza nguvu zote kwenye mechi ya AS Vita ili kucheza karata ya mwisho kutafuta nafasi ya kufuzu robo fainali. Hesabu zinaibeba Simba kwani ikishinda mchezo huo itafikisha pointi 9 na kusonga mbele. Kwenye mechi ya jana, safu ya ulinzi ya Simba chini ya Paschal Wawa, Mohammed Tshabalala na Paul Bukaba haikuwa na uelewano mzuri, jambo ambalo liliwapa Saoura nguvu ya kushambulia. Mabao ya wenyeji yalifungwa na Yahya Sherrif kwa shuti la kiufundi huku la pili likipachikwa na Mohammed Amine kwa penalty. Amine alifanyiwa faulo na Bukaba ambaye kipindi cha kwanza nusura ajifunge alipokuwa akiokoa. Sasa Simba imeelekeza nguvu zake kwenye mechi ya Jumamosi saa 1 usiku kwenye uwanja wa Taifa. Sasa Simba imeelekeza nguvu zake kwa mechi ya Jumamosi saa 1 usiku kwenye uwanja wa Taifa ambapo ushindi ni lazima. Simba imeshindwa kutamba katika mchezo huo na wameshuka hadi mkiani mwa kundi D la ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi wakiwa na pointi 6 huku JS Saoura ikiongoza kileleni kwa pointi 8. Al Ahly imekaa kwenye nafasi ya pili na pointi 7 ambazo ni sawa na AS Vita iliyo ya tatu, wakitofautiana idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Katika mchezo huo ulioanza kupigwa majira ya saa 4 usiku, JS Saoura walipata bao la kuongoza dakika 17 kupitia kwa Yahya Sherrif aliyefunga kwa shuti kali likamshinda mlinda mlango wa Simba Aishi Manula. Simba ilikuwa imemkosa striker wao tegemeo Emmanuel Okwi. Wachezaji wao walipambana, lakini mabeki wa JS Saoura walikuwa makini kuhakikisha hawaruhusu bao. Kocha wao Patrick Aussems alifanya mabadiliko dakika 46 kwa kumwingiza Mnyarwanda Haruna Niyonzima Fabregas kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga. Pia dakika ya 71 Rashid Juma alimpokea Mzambia Clatous Chama, na ya 83 alimtoa Jonas Mkude akaingia Mzamiru Yassin. JS Saoura nao alimuingiza Mtanzania Thomas Ulimwengu dakika 79 kuchukua nafasi ya Zengile Hamar. Mabadiliko hayo hayakubadilisha matokeo kwa upande wowote. Katika mchezo huo mwa Ivory Coast Zana Coulibaly aling'ara kutokana na staili ya uchezaji wake kwenye kukaba na kubadilisha mashambulizi sambamba na kupiga cross. Pia Mgana James Kotei alicheza vizuri sehemu ya katikati. Hata hivyo, namna ya muda ulivyokuwa unasonga mbele, Simba waliamka. Dakika 86 Meddie Kagere alishindwa kumalizia mpira mzuri wa kona uliokuwa umepigwa na John Bocco. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.